Bwana, kabla tujaanza na habari yetu, nikuulize swali. Wewe unadhani ni nani mwakilishi wa mziki wa Bongo Flava kati ya Diamondplatnumz, Alikiba na Harmonize katika nchi hii ya Tanzania? Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli mtafikia hapa studio, na hii ni habari ambayo inaenda kuhusisha watu wawili, na namzungumzia hapa mkurugenzi wa record label ile ya WCB na mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide, si mtu mwingine basi ni Harmonize na Diamondplatnumz. Na pia vile vile nitagusia na mashabiki kadhaa wa hii ngome mbili hizi na hizi record label mbili hizi, yani record label ile ya WCB na record label ile ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na inaonyesha wazi kabisa kwamba leo hii ni habari ya moto kwelikweli katika upande huu wa Instagram na upande wote wa mtandao wa kijamii siku hii ya leo Jumaa tulivu kwelikweli, siku ya tarehe 17 mwezi huu wa 11. Nikukumbushe tu kwamba tunafahamu kwamba leo ndiyo siku ambayo Alikiba na mkurugenzi mzima wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize, watafika katika jiji lile la Mwanza katika mitaa ile ya Rock City, katika mitaa ile ya Mwanza pale. Tunafahamu kwamba leo kuna show kubwa kweli kweli katika jiji lile la Mwanza, mitaa ile ya The Caxi Rock City Mall. Hivyo basi kuna tamasha kubwa limeandaliwa na mkurugenzi huyo wa Kings Music, namzungumzia hapa mtu mzima Alikiba pamoja na wasanii wengine wengi kibao katika tamasha hilo. Hivyo basi mgeni rasmi atakuwa ni mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang, hapa ninamzungumzia mtu mzima Harmonize, na pia vile vile tutakuwa wasanii wengine kibao katika tamasha hilo. Mama Osama atakuwepo ndani, Mr Blue, Mario na wengine kibao katika mziki huu wa Bongo Flava. Basi watakuwepo siku ya leo wakitumbuiza katika pale jiji lile la Mwanza katika mitaa ile ya The Caxi Rock City Mall. Sasa kuna habari ambayo imekuwa ikienea sana katika mitandao ya kijamii ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamefurahi kuona picha nyingi sana zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha mkurugenzi wa record label ile ya Kings Music, na mzungumzia hapa mtu mzima Alikiba na Harmonize wakiwa katika ndege moja wakiwa wanaelekea katika jiji lile la Mwanza kupiga show katika jukwaa moja. Hivyo basi picha hizo zimekuwa zikienda sana mashiko na watu wengi wamekuwa wakizungumzia kiundani zaidi juu ya picha hizo ambazo zimekuwa zikisambaa sana katika mitandao ya kijamii, na inaonyesha wazi kabisa watu wengi wamefurahia kuona wazi kabisa kwamba ukaribu wa Alikiba na mtu mzima Harmonize umekuwa wa hali ya juu. Hivyo basi kuna baadhi ya watu wengi wamekuwa wakitoa maombi kwamba waendelee hivyo hivyo, yani Alikiba na mtu mzima Harmonize waweze kushikamana ili mradi tu waweze kukuza muziki wa Bongo Flava katika level za kimataifa, na umwache Diamondplatnumz akiwa kivyake kivyake kama msanii ambaye ni mchoyo ama kama msanii ambaye anapenda vitu vya kimaendeleo avipate peke yake katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa nitakusomea comment mbili tatu, na nitakusomea upande ule wa Twitter, nitakusomea upande ule wa Instagram, uweze kuona ni kitu gani ambacho mashabiki wa pande zote hizi tatu, upande ule wa WCB, upande ule wa Konde Gang na upande ule wa Kings Music wakizungumzia swala hili kubwa kweli kweli katika mitaa hiyo ya Instagram na upande wa mitaa hiyo ya Twitter. Tukumbuke tu kwamba picha hizo zimekuwa zikienea sana sana katika mitandao hiyo miwili, katika upande ule wa Instagram na upande ule wa Twitter. Basi zimekuwa zikienea sana pande hizo picha hizo mbili ambazo zinaonyesha picha kabisa zikionyesha wazi kabisa Alikiba yupo na mkurugenzi huyo wa Konde Gang, na mzungumzia hapa mtu mzima Harmonize. Tukianza na upande ule wa Twitter, tukumbuke tu kwamba kuna mdau mmoja wa mziki wa Bongo Flava anafahamika jina la Kidudu Mtu Jeyala. Huyu ni mtu ambaye anakuwa akibase sana katika mitaa hiyo ya Twitter na ni mtu ambaye amekuwa akisupport sana mziki wa Bongo Flava ufike mbali katika nyanja hii ya burudani na mziki katika nchi ya Tanzania. Sasa Kidudu Mtu Jeyala alitweet hivi, aliandika hivi: kwa sasa Diamond ndio anashindana na Harmonize, dunia ipo kasi sana. Nirudie tena, ameandika hivi: kwa sasa Diamond ndiye anashindana na Harmonize, dunia ipo kasi sana. Bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba Kidudu Mtu Jeyala anauliza swali kwamba Diamondplatnumz sasa hivi ndio anashindana na Harmonize, lakini sio Harmonize anashindana na Diamondplatnumz, ila Diamondplatnumz ndiye anashindana na Harmonize katika mziki huu wa Bongo Flava. Hivyo basi akaja jamaa mmoja anaitwa Traffic, akaja akareplay pale akaandika hivi: Hapo ni kumkosea heshima Harmonize, Mondi ashindane na madai, iwe akimaanisha kwamba Harmonize ametengenezwa na Diamondplatnumz. Hivyo basi katika jina la Harmonize ndani yake kuna Diamondplatnumz. Hivyo basi mziki ambao unafanya Harmonize basi ndani yake kuna element nyingi sana za mkurugenzi huyu wa WCB ambaye ni Diamondplatnumz. Bwana, mjadala umekuwa ni mrefu sana upande huu wa Twitter na inaonyesha wazi kabisa watu wengi wamekuwa wakijadili jambo hili mara kwa mara, na siku ya leo wamekuwa wakijadili sana kuhusu swala hili ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii, likionyesha wazi kabisa kwamba huenda Harmonize amemzidi uwezo Diamondplatnumz katika level hizi za kimuziki, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ametake over katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania na anajaribu kupeleka mbele katika level zile za kimataifa. Sasa inaonyesha wazi kabisa kwamba bado katika upande huo wa Twitter, tukiama katika upande huo tukija upande huu wa Instagram, comment zimekuwa ni nyingi sana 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 kwa swala hilo ambalo limekuwa likijadiliwa siku ya leo katika upande huo wa Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz. Nitakusomea comment mbili tatu tatu nne niweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho baadhi ya wadau, baadhi ya watu wanasupport ama watu ambao wanatoa comment zao kuhusu swala hili wanatoa neno gani kuhusu swala hili ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii. Kuna jamaa anaitwa Perfect Boy Alex anasema hivi, hivi wewe Harmonize huoni hata haya kushindana na baba lao? Huyu ni Perfect Boy Alex. Na pia vile vile kuna mtu anaitwa I am Able Emmanuel anasema kwamba ameweka emoji vya kucheka cheka na pale akaandika kwamba na bado, yani na bado anamaanisha kwamba Harmonize ni mtu hatari katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Na pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Duli underscore Shabani 1 anasema kwamba ndio kwanza sasa hivi wengine wanatafuta kiki za picha, wanajaribu ku recall zile picha ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Harmonize yupo na mkurugenzi wa Kings Music, basi si mwingine ni Ali Kiba. Na pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Shan Lizima ameweka emoji ya kucheka na pia akaandika teacher. Na kuna mwingine huyu hapa la Justin Simoni 731 anasema hivi hivi wa Makonde wote wana asili kama yako ama ni wewe tu upo hivyo? Akaweka emoji pale vya kuuliza uliza. Na pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Mavi underscore Cho anasema kwamba Sadala aka nipe mkono aka unga aka kubeti kazi anayo. Bwana huyo ni Mavi underscore Cho. Na pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa I am Hebo Imani anasema kwamba amekumbwa na nini huyu Mondi? Pole sana kwake, ajirekebishe. Bwana huyu ni I am Hebo Emmanuel, inaonyesha wazi kabisa kwamba anampa pole sana Diamondplatnumz kwa kitu ambacho kinamkuta sasa hivi katika level hizi za muziki na burudani kwa ujumla. Sasa ukiwa kama mdau wa kichana comment yako tuambie wewe kwa upande wako unaonaje? Je, ni nani yuko juu katika level hizi za kimuziki wa Bongo Flava kati ya watu watatu, kati ya Harmonize, Diamondplatnumz na Ali Kiba? Onyesha comment yako sisi tunakupitia, tuone unatoa maoni gani ama unatoa neno gani kuhusu swala hili ambalo siku hii tumeliongea siku hii ya leo, siku ya Ijumaa tulivu kwelikweli, siku tarehe 17 mwezi huu wa 12. Bwana, tukumbuke tu kwamba baadaye show ndo itaanza mitaa ile ya The Caxi Rock City Mall, mitaa ile ya Mwanza. Na pia nikukumbushe tu hakikisha subscribe kwa updates zaidi. Langu jina kwa jina naitwa Eli Chapo. Next time tutakutana. Peace. Bye bye.